Hey, so ladies and gentlemen, welcome to the comment section. I am yours Duncan Idare. Right there, wacha turuke comment section, tuone comment section kuna nini. Kwanza acha tuanze na disclaimer. The content I'm about to give you, it's not the personal views of Idare Online Media. Yes, but it's the personal views of some specific individuals in the comment section. Understood? Acha turuke huko immediately. Tuone sasa, this video of today is about Beatrice Elachi, the MP of somewhere. Beatrice Elachi alipoteza son. RIP son, condolences to Beatrice Elachi's family. But huyu Beatrice Elachi, acha tu review alifanya nini. Kuna statement alitoa akisema,
Tulinde nchi yetu, tuheshimu Mheshimiwa Rais. Tukimheshimu tutabarikiwa, ndio shilingi yetu. Yako hapo sahii anasema hii Kenya hii ni na hapotei. Kama Kenya ni mbaya, si upotee, si ukote. Hii Kenya mbaya, unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea. Na kama upotei, ujue basi hii ni nchi yako, hakuna mahali ingine utaenda. Ukienda Dar es Salaam wanakuangalia, sema hao Wakenya wanatusi mpaka viongozi wao, hao wanakuja kutuharibia nchi yetu. Sasa utaenda wapi? Tulinde nchi yetu, tuheshimu Mheshimiwa Rais.
Bas, hii ndo video nataka kureview comment section ya hii video, but nikukumbushe tu kiasi. Beatrice Elachi ni yule MP siku fulani pale Bomas of Kenya, Morara Kebaso akipigwa aliwahi shout piga yeye, piga yeye, kama mnamkumbuka.
Piga! Piga! Piga!
Huyu ni MP fulani
Piga! Piga!
hayuko pamoja na Gen Z.
Piga! Morara!
Unaona?
You cannot come to destroy a meeting.
Ako against Gen Z. Comment section number 1. Kuna mtu amesema, nasoma zote leo, this time nasoma zote, twende faster faster. Kuna mtu amesema rest in peace Beatrice Elachi. Sielewi mbona amesema rest in peace Beatrice Elachi na ni son wake ndiye amededi. Sasa tuone hapo kwa rest in peace Beatrice Elachi ameambiwa nini. Wacha tu nicheke, cheka tu juu sijui nini nini nini. Haya. Mwingine anasema kwanza kwa history ya Beatrice Elachi venye alipoteza tu hivi son, Ruto ndo alikuwa wa kwanza kutuma condolences zake nini nini. Zenye Ruto alituma hivi: May God grant Mheshimiwa Beatrice Elachi and the family strength to bear with the loss of their dear son Elvis Murakana. Be comforted by the word of the Lord in Psalm 147 verse 3. He heals the sasa na quote your Psalms. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. Rest in peace Elvis. Huyo ni rais. Huyo ni mtukutu rais ndiye alituma hiyo. So pale comment section, Ruto delivering condolences faster than his promises. Mtu mmoja amesema hivyo. Mwingine anasema be careful to talk. Mwingine anasema me as a president to Beatrice Elachi, that boy is alive, right? Sasa hii comment ya that boy is alive, right? Inaturudisha pale Gen Z. Gen Z pale parliament. A 12-year-old boy called, nimesahau kidogo but jina inaanza na J, alipigwa marisasi kadhaa akadedi.
What should you tell the mother of that boy?
Then kwa press brief ya nini ya mtukutu rais
That boy is alive, right?
akauliza that boy is alive, right?
Kennedy Onyango died.
Sasa ndio hii hapa mtu ameleta kwa comment section.
Mwingine anasema, "May also Beatrice Elachi rest in peace." Watu wako na maubaya huku nje. Mwingine anasema, "We might have political differences, but we shouldn't took it to a moment of grief for family. May God give the family comfort. Despite political differences, let's not create hatred around it." Huyu amesema hivyo. Acha kwa hiyo comment yake tuone kina nani walimreply na walimwambia nini. So among the people who replied this person ni mmoja Dennis Ndemo, anasema, "When Gen Z died, where were you to remind us of this? We are always blinded by this politics. Nature is powerful. Now she'll know what other parents felt." Watu wako bitter. Mwingine anasema definitely, amejibu tena, amejibiwa tena akajibu akasema, "Definitely I was on the side of the oppressed. To this point I still stand that justice should prevail for the innocent lives of our young generation who had a peaceful protest. We should be balanced." Akareplyiwa tena na ule jamaa akamwambia, "Then stop giving us those advice. Go tell that to the politicians. We are all going to die anyway." We, si mnakumbuka huyu Beatrice Elachi akisema kama Kenya ni mbaya toka, unafanya nini Kenya, enda, si ndio? So kuna mtu amemuuliza, kwani the son hajui jokes? So huyu tena amesema, uliheshimu rais, sasa kijana amebarikiwa na uzima wa milele. Watu wako na mambo. Ukiheshimu rais unapotea. Na mwingine anasema enyewe kijana yake ameona Kenya ni mbaya. Wow, I love his obedience to the parents. The mother alikuwa anasema kama Kenya ni mbaya toka. Unafanya nini Kenya na ni nchi mbaya? Kama ni mbaya left. That's why hizi comments zenye unasema enyewe kijana yake ameona Kenya ni mbaya. Wow, I love his obedience to the parents. Mwingine anasema, son said, for example mom. So nakumbuka statement alisema kama Kenya ni mbaya toka. So son said, for example mom, akaamua kukuwa the example according to this boy. Ingine ni I read somewhere that even Satan uses psalms. Okay. Aha. So hapa kwa hii comment, hapo kwa hiyo condolences ya mtukutu rais ali quote Psalms. Unaona? So huyu anasema, I read somewhere that even Satan uses psalm. Hiyo ni nini? Hiyo ni KO. Sitaki kuexplain sana juu bado sina lawyer. Mwingine anasema kuja sasa urudie hiyo maneno tena. Mwingine anasema Atwoli pia amepata mtoto arudi kwa kitanda. Mwingine anasema tangu tents zitoke kwa Chebukati hazitaki kurudi kwa store. Mama asiye na akili. Ukiheshimu president unabarikiwa. Kijana yeye akiulizwa anasemaje? This comment is common and is popular right now. Kijana akiulizwa anasema aje? And the boy died surely. So hivyo ndio wazazi wa Gen Z walisikia after mmewahamisha mbinguni. Na kijana yake akachukulia advice ya mamake serious. I was innocent until I read that the young man is not dead but hiding somewhere in a BNB. Wow. Hii ni ngori. Usikii statement, kuna politician fulani alisema, unaona, ati the boy is hiding somewhere in an Airbnb.
So hii statement ndo msee amechukua. "I was innocent until I read that the young man is not dead but hiding somewhere in a BNB." We unasema aki wa Kenya mmefanya Elachi to turned off comments on her TikTok account. The son took his mother's word serious. Na yeye kijana akiulizwa anasema aje? What was wrong with that speech? Did she meant someone to die by si upotee? Tumesoma hadi tumekuwa wajinga tu. Kijana kamepata green card, sio? Your son took it serious. Kijana alisikiza mamake akasema acha apotee. Kwani ilienda aje kijana yake akapotea mwenyewe? Bible. Huyo amequote Bible, children obey your parents. Elachi. Kama Kenya ni mbaya, si upotee. Elachi son, mom, wacha nipotee. We, power of the tongue, tafadhali angenyamaza. Na utapotea kufata mtoto wako. Kijana took it literally. Ame turn off comments. Hataki tutume rambirambi. Guess nani amepotea sahi? Aki Mungu sio Mkenya. Tutapotea sisi wote, lakini sasa wameanza kupotea watoto wao. Engo.